Mungu ibariki Afrika eh. Afrika ni bara letu. Mungu ibariki Afrika eh. Afrika tuwe na umoja eh. Mungu.
Mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili bado ninaendelea kukazia reform iendelee kufanyika na wananchi wapate haki yao. Chaguo la watu ni vizuri wakachagua kile kitu wanachohitaji, na hiyo ni haki, na ndio maana Mungu aliweka huo mfumo wa kuchagua kile mwanadamu anachokitaka. Ndio maana shetani yupo, na ndio maana kuna vitu vingine vipo vingi tu ambao mwanadamu anastahili kuvichagua na si kupangiwa na si kuchaguliwa. Nadhani kila mmoja atakuwa amenielewa. Kwa hiyo msimamo wetu uko pale pale, no reform no election. Tazama hivi sasa, nipende kujitambulisha kwanza kwa majina yangu, naitwa Ombeni Urassa. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninapatikana nchini Tanzania, mkoa wetu huu wa Kilimanjaro. Na mimi nipende kusema kitu juu ya huu uchaguzi ambao unaofanyika hivi sasa, kwa sababu tumeshajitokeza watu wengi wengi wamejitokeza kila sehemu, na wengineo wengi wanataka reform ibadilike juu ya uchaguzi. Na mimi niseme kitu kwa watumishi wa Mungu wote wanaonisikiliza, hebu tujaribu kuliombea pia taifa letu, lakini tuombee pia viongozi wetu, lakini tuendelee tu kuomba kwa ajili ya maombi haya ya Watanzania, na tuwaombee pia kwa wale ambao wanadai ile haki ya Watanzania na kwa sasa bado wameendelea kushikiliwa mahakamani na wengine wanaendelea kutekwa na watu wasiojulikana. Hii niseme tu kwa maanisha nini nchi yetu kutaka mabadiliko ya katiba. Tunahitaji no reform no election, yaani bila mabadiliko ya katiba, bila mabadiliko ya katiba ya sheria za uchaguzi bado tutakuwa hatujapata kile kitu Watanzania wanachohitaji. Yaani maana yake ni no reform no election. Kushiriki uchaguzi bila mabadiliko ya uchaguzi hatutashiriki, hatuna mpango wa kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba sana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia aweze kuachiwa mara moja na wengine wote walioshikiliwa waweze kuwa huru, ili kusudi tuendelee kuijenga nchi yetu kwenye kusudi la amani na upendo. Kwa hiyo hayo ndio maneno yangu machache nimeyasema mahali hapa. Sina mengi ya ziada, lakini ndio mchango wangu ambao nimetoa wa mawazo ambao nimeweza kutoa.